SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Alaikum kwa wenzangu wengine ambao nyingine, tumsifu Bwana Yesu Kristo. First of all tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutupa pumzi na uhai kuweza leo kufika hapa pamoja. Leo hatutaki kuchoshana sana, na kitu kimoja tu ambacho nataka kukifanya ama kukionyesha kwa Watanzania. Kwa sababu mimi nikiwa kama artist manager wa Richa Zone pia na CEO wa Anania Junior Empire, imekuwa ni utaratibu wetu sisi kila tunapotaka kuachia ngoma tunafanya press. Sio labda tuna uwezo sana ndio maana tunafanya press, hapana. Kwa kuwa tunathamini na tunaheshimu media, ndio maana tunaamua pia media pia kuzipa thamani, ndio maana tunaamua kama hivi tunakutana pamoja kuweza kuwapa kile ambacho tunachokuwa nacho. Tuna ngoma mpya ambayo tunaiachia muda huu hapa, inaitwa Kibampani ambayo amefanya Richa Zone pamoja na DULLY SYKES. Dully alikuwa yupo hapa leo, lakini leo Dully anaachia naye pia ngoma yake ambayo kafanya na Mario. Kwa hiyo kutokana na muda, kwa tumeamua kugawana majukumu, yeye aende kule na sisi tuwepo huku ili kila mmoja aweze kukamilisha majukumu yake. Kubwa tu zaidi, mimi nataka nimpe mwenyewe nafasi Richa Zone aweze kuzungumza na Watanzania kwa sababu hii ni ngoma yake ya nne. Ngoma yake ya kwanza alifanya na Khadija Kopa, ito nampenda sana. Kaja akafanya ngoma nyingine na Janjaro. Katikati hapo tukatoa bonus track inaitwa Tatuage. Na leo hii ni ngoma yake ya nne. Naamini kwa kuwa yeye ndio mwanamuziki, itakuwa anaona vitu vingi, labda ugumu, uzito wa industry. Kunimpe nafasi nisimuongelee sana.
Asante. Kwa jina naitwa Richa Zone, msanii wa kizazi kipya. Kwanza nianze na habari za muda huu, mwandishi wa habari. Nipo hapa kwa ajili ya kutambulisha ngoma mpya ambayo nimetoa mimi pamoja na DULLY SYKES. Na hapa ni ngoma yangu ya nne katika kufanya muziki. So ngoma imefanywa kwa RNM, pia video imeshotwa na Joma. Katika kufanya muziki wangu kuna mambo mengi tumepitia, magumu, mazuri, yote tumepitia kwa pamoja. So nakumbuka mara kwanza nashuti ngoma yangu hii hapa, nataka nifanye ngoma na mtu kama DULLY SYKES, haikuwa kazi rahisi. Kwanza yeye ni msanii mkubwa, pia hata mimi ngopo na yani jinsi ya kumpata DULLY SYKES kwa ni kazi. So namshukuru Mungu kama nilibahatisha au niliotea, sio kwamba na uwezo sana, lakini ni na yeye nikupokea kipaji changu. Mara kwanza hakuniamini kama naweza nikafanya muziki na yeye. So baada ya kuingia studio kuna ngoma akakubali ule muziki naye akaja kufanya. So ikawa ngoma kali, na mimi ni ngoma kali, na naomba Watanzania waweze kutusupport, kutupokea mikono miwili. Yeah.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.